Jina langu Haruna Msoga, diwani wa kata ya Mpera. Hali ya mazingira kwa kipindi hiki cha masika kwenye kata yangu si rafiki sana, kwa sababu eneo la makazi ya watu mengi yako mabondeni. Kwa zinaponyesha mvua kubwa, maji yote yanatiririka kuelekea kwenye maeneo hayo, kwa hiyo inakuwa inaleta athari kwenye makazi ya watu. Lakini kikubwa zaidi mwaka huu tumejaribu kujitahidi kutengeneza miundombinu kwa ajili ya kufukua mitaro, lile mtaro kubwa sana ambalo tumelifukua kwa kiasi kikubwa, limebeba maji mengi, limeyapitisha kuyapeleka kwenye eneo la buffer zone. Kwa kidogo ile hali ambayo ilikuwa inajitokeza miaka ya nyuma kidogo sasa hivi ni afadhali, ni yale maji tu yanayejaa kwa kasi alafu lakini yanapita. Lakini kwa ujumla hali si mbaya sana. Hali ya barabara kwa sababu kwanza ni kata mpya. Kwa hiyo tuko kwenye harakati za kufanya barabara, kuchonga barabara, si kuchonga tuziwekewe moram, kwa sababu ukichonga unatengeneza mkondo wa maji. Lakini tukizijenga kwa kiwango cha moram ikajengwa na mifereji, hiyo hali itakuwa safi. Lakini washughulikaji wakubwa ambao tumeshawaambia ni TARURA, wanasema kwamba wameshaomba bajeti wapate fedha kwa ajili ya kutengeneza barabara. Kwa hiyo atakapokuwa wamepata barabara zitatengenezwa na itakuwa nzuri. Kwanza turekebishe neno Freemason. Hilo Freemason sio neno zuri, sio jina zuri. Tumeshalibadilisha, inaitwa mtaa wa Mhalitani. Eneo la Mhalitani. Mtaa wa Mhalitani, eneo la Mhalitani. Eneo hili ambalo umelizoea kuliita Freemason, mwanzoni lilikuwa linajaa maji sana kwa sababu ya kukosa mtaro wa kupeleka maji. Lakini mwaka huu tumechimba mtaro mkubwa sana kutumia skaveta. Na aliyetufadhili skaveta ile tukachimba tukafanikisha mwaka huu maji yasiingie kwenye kaya za watu. Huyu mheshimiwa mwenye chuo kikuu, mwenye chuo cha msomo utalii anaitwa Shabani Mlutu. Yule bwana alitufadhili kutupa skaveta, tumekaa nayo siku tatu, tumefumua limtaro kubwa kiasi kwamba mwaka huu maji yamepita. Wananchi walichangia mafuta, walijitoa kuchangia mafuta. Lakini bwana mkubwa naye akachangia skaveta lake likafanya kazi vizuri tu. Kwa hiyo mwaka huu kidogo angalau hali ya maji haikuwa mbaya sana, yamepita, haikuathiri nani. Tumeshirikiana vizuri sana mwanzoni, wakati ule bado TARURA wanashiriki kutengeneza mitaro ambayo hata sio ya barabara. Ndio maana utaona mtaro mkubwa uliojengwa kwa kiwango cha lami na madaraja kutoka pale wanapaita Bamsi kuteremka kwenda chini, wamejenga mtaro mkubwa wa mawe mkubwa tu, na madaraja wamejenga makubwa mawili ambayo gharama yake jumla imegharimu kama milioni 64 kwa yote, yani madaraja pamoja na ule mtaro. Lakini baada ya TARURA sasa kuondolewa kwenye kusimamia masuala ya misingi ambayo sio ya barabara, ibaki chini ya halmashauri. Ndio maana tukaomba nguvu kutoka kwa Bwana Mlutu, kwa sababu bajeti sasa ya TARURA haipo tena huko, kwa sababu hiyo ni eneo la buffer zone. Kwa hiyo tukapata hiyo nguvu, tukaongeza kulichimba hilo mtaro, mvua zimepiga kubwa, maji yameenda. Lakini sehemu nyingine tena ilipokuwa imeathiri maji ni barabara ya Kuya. Zile karavati zilikuwa ndogo, zinashindwa kupokea maji mengi yanayotoka juu. Kwa hiyo maji yakawa yanasambalia kwenye kaya za watu. Lakini tukashirikiana na watu wa TARURA, wakaleta watu wakafukua huo mtaro kuanzia mwanzo mpaka mwisho na yale madaraja yake. Baada ya mvua nyingine kuja kunyesha, maji yalipita vizuri, hayakuingia kwenye kaya za watu. Lakini maji yanayoathiri sana huku kama walivyosema yanatoka juu Kidatu, Lada, Kiloleni na stadium kule. Stadium ya mpira kule. Kwa hiyo maporomoko ya maji yote yakija yanakuja kuishia kata ya Mpera. Kule kwingine mwelekeo wake ni huku kwa sababu tuko bondeni. Kwa hiyo akiporomoka kutoka kule lazima yaje huku. Lakini hata hivyo tunajitahidi kujaribu kudhibiti kuona kwamba yale maporomoko tunayapa mwelekeo wa maji ambayo yaelekee maeneo gani. TARURA walishaomba bajeti ya bilioni 8 kwa ajili ya kujenga mtaro mkubwa ambao utakayepokea hayo maji kuyatupa pembezoni mwa mji. Lakini sasa sina hakika zaidi kama leo wazo itafanikisha, kwa sababu tayari imehamia sasa kwenye halmashauri. Inatakiwa sasa halmashauri ile bajeti waibebe wao kwa ajili ya kuiombea kujenga ule mtaro kubwa ambalo liko ndani ya buffer zone itakalobeba maji. Eneo la buffer zone hujengi madaraja. Eneo la buffer zone utajenga daraja pale panapokuwa na barabara inakatiza. Kama kuna barabara inakatiza itajengwa daraja kwa ajili ya kupokea maji na barabara ipitike. Mimi ninachoweza kuambia wananchi, kwanza swala kuambia wahame wanaenda wapi? Hilo ndio eneo lao na miji yao ndio imejenga hapo.
Swala zima kwamba tunachofanya jitihada sisi kama serikali kutengeneza miundombinu zaidi ili maji yasiweze kuathiri kwenye maeneo yanayokaa wananchi. Hilo ndio liliopo, lakini kuambia wananchi hameni waende wapi? Na hayo maeneo yamepewa kihalali kisheria na serikali, wamepimiwa na serikali, wamepewa na serikali, wamelipia serikalini. Sasa haya masuala ya mvua yanayojitokeza ni swala la kitaifa, ukiangalia nchi nzima kila sehemu. Tena bahati nzuri kwetu sisi huku hajaleta maafa, lakini sehemu zingine maji yameua haya. Yameua watu wengi tu. Mwanza, Shinyanga, sijui wapi, wapi. Yaani mengi, sehemu nyingi zimeua. Lakini sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwetu hilo jambo halijatokea. Kwa hiyo tunachosema sisi wananchi wawe wavumilivu, kwa sababu serikali tayari iko kwa ajili ya kusimamia kutengeneza miundombinu ili wabaki kuwa mikono salama kwa wakati ujao.